Hivi karibuni msako umefanyika maeneo yote ya mji wa Mpanda na viunga vyake, na maana hiyo jeshi la polisi liliweza kufanikiwa kukamata mtandao wa wahalifu wanaojihusisha na wizi wa pikipiki kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2021 kwa majira tofauti, jeshi la polisi mkoa wa Katavi likitumia askari wake wa vikosi vyote liliendesha msako mkali kufuatia kuongezeka kwa vitendo vya wizi wa pikipiki katika mkoa huu wa Katavi. Na katika msako huo jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata pikipiki zipatazo 14 pamoja na watuhumiwa 15 ambao wanajihusisha na wizi huu wa pikipiki. Na baada ya kufanikiwa kuwakamata, mahojiano yaliweza kufanyika na ndipo tuliweza kupata hizi pikipiki kwenye maeneo tofauti ambako hawa watuhumiwa walikuwa wameuza. Watuhumiwa hao pamoja na vielelezo ambavyo ni pikipiki hizo vipo katika kituo cha polisi kama hivyo unavyoona, na upelelezi wa wahoji hao watuhumiwa ambao wamehusika na matukio hayo unaendelea. Na baada ya kukamilisha upelelezi huu, majalada yote yatapelekwa kwenye ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kuandaliwa mashtaka dhidi yao. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Katavi. Jeshi la polisi mkoa wa Katavi linatoa wito kwa wananchi, hasa wale wote walioibiwa pikipiki, kuweza kufika katika kituo cha polisi Mpanda wakiwa na viambata au vitambulisho vinavyotambulika ili waweze kuzitambua pikipiki zao, lakini pia wafike kwanza kuwatambua watuhumiwa ili iweze kutusaidia katika kutoa ushahidi pale mahakamani ambapo tutakapokuwa tumeanza hii kesi kusikiliza kule mahakamani. Lakini tunaomba pia wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuweza kuwafichua wahalifu wote ambao wanajihusisha na uhalifu huu.